Ar-Rahman. Ar-Rahman ni moja ya majina ya Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lillahi tisu wa tisuna isma faman ahsaha dakhala aljanna. Allah ana majina 99, mwenye kuyadhibiti vizuri akayafanyia kazi akaingia peponi. Katika hayo majina 99 ya Allah, mojawapo ni Ar-Rahman ambayo ndio limeanza sura hii. Lakini tulisema huko nyuma kwamba Allahu huwa Ar-Rahman wallahu huwa Ar-Rahim. Huwezi kuondoa Ar-Rahmani hapo ukaita Ar-Rahim, pamoja na kwamba yote ni majina ya Allah, na ukiangalia yote ishtikaki yake ni moja, min arrahma. Ar-Rahman min arrahma war-Rahim kadhalika min arrahma, yote ishtikaki yake ni moja, yamechukuliwa katika neno arrahma, huruma. Arrahmani Arrahim. Lakini kwa hapa siyaki inavyoonyesha huwezi kubadilisha, ukaweka Arrahimu allama alquran, itakuwa maana imevurugika moja kwa moja, na ndivyo ilivyo Qur'an. Qur'ani tansiki yake iliyoteremshwa na Allah tabaraka wa taala, hata kama kuna neno ni mutaradif bil maana, walakin la yasluhu ba'da harf al-ism wa baqa au wa itiyani ism akhar, la yasluhu maana, maana ikae vizuri, hata kama majina hayo mawili yatakuwa yana maana moja, kama Ar-Rahmani Ar-Rahim. Ukiziangalia vizuri unaona kama zina maana moja, lakini zina maana mbili tofauti. Ar-Rahman, Allah ni mwenye kuwarehemu wema na waovu duniani. Ukiwa mwema utapata rehema na huruma ya Allah, ukiwa mwovu utapata huruma ya Allah duniani. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema kwamba lau kanat dunya, laiti ingelikuwa dunia inafanana japokuwa kidogo na thamani ya ubawa wa mbu, basi kafiri asingekunywa maji hapa duniani, maana Allah angemwekea nguvu akamwondolea huruma yake. Lakini dunia hii haina thamani mbele ya Allah. Ndio maana mwema apata maisha mazuri, muovu anapata maisha mazuri. Dunia si lolote mbele ya Allah. Yoyote alikuwa hapa atapata huruma ya Allah. Muislamu atakuwa na afya njema, kafiri atakuwa na afya njema. Muislamu atakula, kafiri atakula. Muislamu atakunywa, kafiri atakunywa. Yote ambayo yatampatikania mwanadamu madamu yuko duniani, hata alivipi atapata. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah ni Ar-Rahman, yeye ni mwingi wa rehema kwa wema na waovu duniani, lakini ni Ar-Rahim, ni mwenye huruma kwa wema peke yake. Wapi? Akhera. Kana kwamba tunafahamishwa kwamba Ar-Rahman, sifa hii ya Allah hufanya zaidi kazi wapi? Duniani. Na Ar-Rahim, huruma ya Allah inafanya kazi zaidi wapi? Akhera, kwa watu waliomcha Allah peke yake. Ndio maana akasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim. Maana yake zina maana mbili tofauti.